Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa basi nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire apate kutuarifu habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Takriban wafuasi 80 wa vyama vya upinzani nchini Zimbabwe wanazuiliwa na polisi katika mji wa Masvingo baada ya kukamatwa mwishoni mwa wiki. Walikamatwa Jumapili kabla ya kuhudhuria mkutano wao wa kisiasa mjini Harare uliozindua chama cha Citizens Coalition for Change CCC mjini Harare katika kampeni ya uchaguzi mdogo wa bunge mwezi ujao. Hakuna taarifa yoyote kuhusu iwapo wamefunguliwa mashtaka. Chama cha CCC kinaongozwa na aliyekuwa kiongozi wa chama cha upinzani cha Movement for Democratic Change MDC Nelson Chamisa. MDC kimekumbwa na migawanyiko kadhaa tangu kilipoanzishwa zaidi ya miongo miwili iliyopita. Maelfu ya wafuasi wa Chamisa, wengi wao wakiwa wamevalia fulana za rangi ya manjano, wamekusanyika mjini Harare kwa mkutano mkubwa wa kwanza kabla ya uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi Machi wa kujaza viti 30 vya bunge la kitaifa na nafasi nyingine katika serikali za mitaa. Chama kinachotawala cha ZANU-PF kilianza kufanya kampeni mapema mwezi huu. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amewasili Qatar ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika taifa hilo la Ghuba ya Kiarabu. Atahudhuria mkutano kuhusu gesi unaotarajiwa kutawaliwa na mvutano kuhusu Ukraine. Rais na kiongozi mkuu wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ambaye ni mshirika wa karibu wa Marekani, wanatarajiwa kuzungumzia juhudi za kufufua makubaliano ya kimataifa ambayo yamekwama kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mkutano wa nchi zinazozalisha mafuta utakaofanyika kesho Jumanne utagubikwa na hali ya wasiwasi kuhusu Ukraine ambayo imeongeza mahitaji ya mafuta na bei ya bidhaa hiyo muhimu. Wazalishaji mafuta wamesema kwamba hawataweza kusafirisha bidhaa hiyo hadi Ulaya iwapo Russia, ambayo imekuwa ikitishia kuivamia Ukraine, itasitisha usafirishaji wa mafuta ikiwekewa vikwazo. Hali ya utulivu imerejea katika mji wa Ottawa nchini Canada ambapo waandamanaji wanaopinga hatua za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona wamekuwa wakiandamana kwa karibu mwezi mzima. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya madereva wa malori ya kusafirisha bidhaa ambao wamekuwa wamekita kambi mjini humo. Magari yameondolewa karibu na jengo la bunge ambako wamekuwa wamekita kambi. Kaimu wa mkuu wa polisi wa Ottawa Steve Bell amewaambia waandishi wa habari kwamba waandamanaji wengi wasiokuwa na kibali cha kuandamana wameondoka na polisi wapo makini kuhakikisha kwamba waandamanaji hao hawatarudi tena mitaani. Na watalii wa kimataifa wamewasili Australia kwa mara ya kwanza baada ya karibu miaka miwili. Hii ni baada ya serikali kuondoa masharti makali yaliyokuwa yamewekwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Zaidi ya ndege 50 za kimataifa zinatarajiwa kutua nchini Australia leo Jumatatu. Mji wa Sydney unatarajiwa kupokea ndege 27, sekta ya utalii ikitarajiwa kuanza kuimarika tena baada ya kuathirika sana na janga la virusi vya korona. Wasafiri wote wanaoingia Australia, hata hivyo, wanastahili kuwa wamepokea chanjo dhidi ya virusi vya korona.